Ambia ukiishi na kiumbe kinaitwa mwanamke, ndio kiumbe pekee ambacho hakijawahi kutaja exactly kitu anachotafuta. Akikwambia naomba 1,000 ni mwongo, kwenye kichwa chake kuna 2,000. Ndio maana umewahi kuona kuna wakati pasta unamsaidia mke wako pesa, alafu huoni kama nashukuru sana. Kwa sababu gani? Aliyokuomba umempa exactly ile ile, huwa hawashukuru. Ukitaka mke wako ashukuru, weka double. Aliomba 1,000, mpe 2,000, ndio utasikia asante, asante. Kwa sababu mwanamke ndio kiumbe kinafikiri. Mwanaume ana akili nyingi ya kusoma mawazo yake, lakini hawajui sisi ni binadamu, hatuwezi kusoma mawazo yako. Alafu nilikuwa nafundisha mahali fulani kwamba unajua wanawake bado hawajajua, wameingia kwenye wimbo tunaotunga sisi kwamba wanawake wanapenda hela, lakini ukweli hakuna mwanamke anapenda hela. Wanawake wanapenda matumizi. Wanaopenda hela ni sisi wanaume. Sisi tunapenda hela. Ukishika hela hatutaki itoke. Ndio maana mwanaume anaweza kakaa na 100,000 mfukoni mwezi mzima na isitoke. Anaiangalia, anahesabu, anarudisha. Mwanaume anaweza kashinda njaa. Sio kwamba hana hela, lakini anajiuliza anaivunjaje 100,000 kwa ajili ya ugali na nini. Sisi tuna shida. Yaani mimi nitoke, ai, nitajikaza we, nitafika nyumbani. Hiyo hii imekamilika, haitaki kuvunjwa. Lakini mwanamke akipata mshahara mwisho wa mwezi huo tarehe 15 ulishaisha zamani. Ndio maana unaweza ukashangaa mwanamke anafanya kazi, wanamlipa, lakini kuanzia tarehe 19, 18 anakuomba fare ya kwenda kazi. Unamuuliza, kwani last month hawakulipa? Hey, unazungumza vitu vya zamani, nisaidie hela, mimi sina nani. Unajiuliza, kwa sababu mwanamke hawezi kukaa na hela kwa kuwa ni kiumbe kinapenda matumizi.